Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehema na amani zimfikie na kumwendea kiongozi wa umma huu, jemedari kipenzi cha Mwenyezi Mungu, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyetumwa kuni rehema kwa walimwengu wote, mtume aliyetumwa baada ya manabii zaidi ya 100,000 kumtangulia yeye, akawa ndiyo silsila, anafunga silsila ya manabii. Alhamdulillah, leo nikiwa katika mji mkuu wa Nakuru, ambapo kwamba niko katika msikiti wa Jamia na Nakuru. Alhamdulillah, niko katika maktaba ambapo kwamba tumeamua kuwapatia vitabu baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba bado hawajakuwa Waislamu, na alhamdulillah hii ni mojawapo katika dawa, na tangu tulipoanza programu hii ya kuwapatia vitabu baadhi ya Waislamu, watu wengi wameweza kusilimu na kuingia katika Uislamu. Alhamdulillah, leo na rafiki yangu hapa, ningependa tusalimiane kidogo na tuweze kujuana naye, anaitwa ndugu, hujambo?
Sijambo, mshinda salama, labda yako.
Habari ya kushinda? Ndio. Hebu tufahamishe majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Collins Kamau,
Collins Kamau. Je, Collins Kamau unashiriki na kanisa gani hapa katika nchi ya Kenya?
Kingdom Seekers.
Wewe ni Kingdom Seekers.
Yeah.
Aha, Kingdom Seekers.
Seekers.
Asante sana. Alhamdulillah, mimi kidogo nimesema leo nikuite karibu yangu tuzungumze mawili matatu tuweze kuambizana, kwa maana sote tunatafuta njia ya kuelekea kwa mbinguni. Wakristo wanasema kuelekea kwa Baba, yaani sisi tunasema kuelekea katika maisha ya eternal life, yani maisha ya milele na milele. Hapa duniani tunaishi kwa muda mchache, alafu kisha tutakwenda kuishi katika maisha ambayo kwamba tutaishi milele na milele. Hakuna kufa, hakuna kulala, hakuna kusinzia. Kwa hivyo alhamdulillah, leo katika maktaba yetu ambayo kwamba ni maktaba ambayo kwamba nimeipa kipaumbele kwa ajili ya dawa, tuna vitabu ambavyo kwamba tunavitoa bure haswa kwa ndugu zetu ambao kwamba bado si Waislamu. Kuna the Simplified Encyclopedia ambayo kwamba encyclopedia hii inazungumzia maisha ya Mtume, kula kwake, kulala kwake na kuishi kwake. Alhamdulillah, nina kitabu kama Aspect of Mercy ambayo kwamba ni kitabu kinazungumzia pia vile vile Mtume Muhammad kwa undani zaidi, na the Great Message ambayo kwamba pia vile vile ni kitabu hiki ambayo kwamba kimeelimisha watu wengi. Tangu tulipoanza kugawa vitabu watu wengi wamesilimu. Bwana Collins, leo nimekaribisha katika maktaba yetu na nimeamua kukupa kitabu kimoja kwa ajili ya wewe kwenda kusoma. Mwenyezi Mungu anasema la ikraa fi din, hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini, yani bi maana Uislamu. Kwa hivyo Uislamu is your choice. Uislamu ni chaguo lako, kupenda kwako wewe kuingia katika Uislamu, kwa maana Uislamu ni dini ambayo kwamba iko wazi, ni dini ambayo kwamba leo tunashuhudia mambo mengi. Sasa hivi tunaangalia katika Jamhuri ya Kenya tuko katika hali ya hatari kabisa, kwa maana sasa hivi koti imeweza kupitisha ndoa ya jinsia moja ama watu kuwa katika jinsia moja na uhusiano, yani mwanaume na mwanaume wakawa wanahusiana kama vile watu wa Lut, watu wa Lut ambao kwamba walikuwa wanaitwa Sodoma na Gomora. Sasa hivi hali imekuwa ni mbaya, si hali ya uchumi, si hali ya watu wamezidi maasi ya kuzidi kumwasi Mwenyezi Mungu. Je, unasemaje kuhusu kitabu hicho ambacho kwamba nimekukabidhi? Utakisoma zaidi kuweza kujua Uislamu?
Ni kweli nimeshukuru sana kwa hii kitabu nakisoma, juu hata niko na mandugu zangu marafiki wengi wangu Waislamu.
Ndio, ndio. Ndio.
Waislamu ni mwana Uislamu bado ni dini ya ukarimu.
Aha.
Ni watu wa kupendana, lakini kwa sasa hivi bado sijajipanga kusilimu, labda mnipe muda angalau nifikirie kwanza, juu unajua ukimake decision you must make your decision rightly.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Huwezi kimbilia tu na rush vitu, lazima una make decision wisely.
Ndio, ndio. Aha. Kwa hivyo Bwana Collins amesema tumpatie nafasi aweze ku make decision wisely, na inakubalika kwa maana Uislamu si dini ya kulazimisha. Bwana Collins, pia vile vile tuna kitabu, tuna pamphlets ama kijarida kidogo inayozungumzia Islam View of Jesus. Pia vile vile ndio kukabidhi inshallah uende ukasome nyumbani. Ndio, ndio. Sasa kwa hivyo Bwana Collins, unakaribishwa sana. Uislamu ni dini yetu sisi sote.
Nimeshukuru sana kweli,
Uislamu ni dini ya kila mtu. Uislamu unakuhitaji wewe, Uislamu unatuhitaji sisi sote.
ni kweli
Kwa hivyo inshallah hakuna njia nyingine ambayo kwamba itakupeleka mbinguni au paradiso isipokuwa Uislamu.
kweli.
Karibu sana.
Nimeshukuru pia kwa muda wako.
Asante. Asante. Kwa hivyo inshallah tunazidi walingania na kuwaita baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wao bado ni watu ambao kwamba hawajakuwa katika Uislamu, hawajaingia katika Uislamu. Na kama tulivyosema, alhamdulillah, leo niko katika msikiti wa Jamia ambao kwamba ni msikiti ambao kwamba ni maarufu hapa katika mji wa Nakuru, alhamdulillah. Na tunazidi kuwasubiria tuone kama watapita baadhi ya ndugu zetu tuweze kuzungumza nao katika njia nzuri, alhamdulillah, kwa maana tunaambiwa tuwaite watu katika njia ya Mola wetu kwa hekima na mawaidha mema.
Si kwa kuwatukana wao wala kuwatukania dini yao, kwa maana kufanya hivi hautamweza kumvuta mtu katika Uislamu. Alhamdulillah, katika vitabu ambavyo kwamba nimeweza kuzungumzia tunavyo, na pia vile vile tuna tafsiri ya Qur'ani. Tuna tafsiri ya Qur'ani ambayo kwamba pia vile vile tunatoa kwa wasomi wa Kiislamu ambao kwamba wanapita na vitabu hivi vinatolewa bure. Jambo ambalo kwamba ningeweza kukuhimiza ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba kazi hii inakuhitaji wewe kuweza kusupport. Kazi hii inakuhitaji wewe kuweza kuunga mkono kazi kama hii. Choroe emune nyoigatan kuja nisalimie. Leo naona kuna ndugu yangu hapa pia ningeomba anisalimie pia vile vile. Yamune ngorongale yigoro ningo Dan.
Kurenon Dan.
Leo tumekutana na ndugu yetu hapa Dan, na ningeomba nimzungumzie kidogo. Dan, hujambo?
Jambo bwana.
Ndio, mimi naitwa Mwalimu Abubakar, na leo ukiangalia katika maktaba yangu nina baadhi ya vitabu, unaweza kusoma tu hapa kidogo na mimi nisimame hapa. Na vitabu hivi navitoa bure kwa hasa kwa ndugu zetu ambao kwamba ni Wakristo. Je, wewe Mkristo unashiriki na kanisa gani?
AIC.
AIC, African Inland Church.
Eh.
Kanisa hii inanikumbusha enzi za marehemu Moi. Mzee Moi ndio alikuwa ni AIC, African Inland Church.
Ndio.
Kwa hivyo bwana ndugu yangu, mimi ni Muislamu na Uislamu unafundisha, Mtume Muhammad anafundisha kupendana, kuwapenda watu. Unaona eh?
Eh.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuna mabishop kutoka Najran ama Yemen, bishop zaidi ya 70 bishop waliokuja kutembea kwa Mtume Muhammad, na Mtume akawakaribisha katika msikiti wake wa Madina na wakaweza kuuliza maswali na wakaweza kujifundisha mengi. Kwanza kabisa kabla tujakwenda mbali, kuna nakala kitabu ningependa nikupe ambapo kwamba inazungumzia kuhusu the path of Islam, njia ya Uislamu. Na pia vile vile bila kupoteza muda nakupa pamphlet moja hapa ambapo kwamba utaenda kusoma. Lengo langu mimi hapa ni wewe uende ukasome na kujua Uislamu zaidi. Je, umewahi kusikia kuhusu Uislamu?
Nasikianga, huwa nasikia.
Umewahi kufuatilia Uislamu?
Bado sijafuatilia.
Hujafuatilia. Sasa na mimi nikikukaribisha, nikichukua nafasi nikukaribishe, kwa maana wewe ni gokwe, wewe ni mtu wa nyumba, ni mtu wa ukoo yetu. Unaona eh?
Eh.
Unaona kwamba unataka wewe uwe Muislamu kama mimi. Unaona eh? Maswahaba ambao ama disciples of Prophet Muhammad walikuwa wanaambia watu kuweni kama sisi. Yaani watu kuweni kama sisi, watu wanakuwa Waislamu. Kwa hivyo unasemaje ndugu yangu?
Sasa acha niende nisome hii kabisa. Nione kama hii njia itanifurahisha kabisa alafu
Itakufurahisha. Okay. Pia vile vile kwa ajili ya nienda kuongeza kitabu kimoja pia vile vile inasema The Global Messenger. Utaweza kujua zaidi kuhusu karibu katika kitabu cha utahusu kuhusu Uislamu. Kwa hivyo ndugu yangu karibu. Ndugu mzee habari.
Eh.
Karibu sana ndugu yangu, karibu, kuna vitabu hapa. Kwa hivyo asante sana na Mungu akubariki.
Haya, sawa, asante, asante.
Karibu sana katika nini? Naam. Asante sana, ubarikiwe. Mzee wangu hujambo?
Jambo.
Ndio, mimi naitwa Mwalimu Abubakar Koech, ni Muislamu.
Yeah.
Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Sam Kamau.
Sam Kama.
Aha.
Ohoro wako?
Ni mwega. Ya.
Rema Odo.
Maundu ni mega. Ya.
Motion nako.
Ni hapa tu town.
Okay, kwa hivyo mimi leo katika meza yangu nimeweka vitabu hapa na vitabu vingi ambavyo kwamba nimeamua kupatia ndugu zetu, baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wasiokuwa Waislamu wapate kufahamu Uislamu.
Ya.
Je, umewahi kusikia kuhusu Uislamu bwana Kama?
Nimesikia Uislamu.
Na unaonaje, unafanya fikra gani kuja katika Uislamu?
Uislamu bado sijajoin Uislamu, sina mafundisho hasa. Sijawahi wapitia.
Hujawahi pata mafundisho?
Ya.
Kwa hiyo bwana Kama, mimi kwanza nakupa kitabu kimoja hapa ambapo kwamba inasema, inazungumza the path of Islam, njia ya Uislamu. Vitabu hivi kusudi letu kupeana ama kuwapatia watu kama nyinyi ni muweze kusoma na kufahamu Uislamu na kujua Uislamu.
Ya. Okay.
Kwa maana tunavyoamini ya kwamba Uislamu ndio dini ambayo kwamba ilikuwepo tangu awali. Mtu wa kwanza aliitwa Adam, alipewa Uislamu.
Ya.
Uislamu maana yake unyenyekevu, kunyenyekea.
Ya. Kunyenyekea.
Ama katika dunia Uislamu ni peace. Kwa hivyo ukisikia ukiona Muislamu unaweza kumuita mnyenyekevu au unaweza kumuita mwana amani.
Ni peace. Mwana amani.
Na Uislamu mtu wa kwanza kuanzisha ama kuleta kuja Uislamu duniani alikuwa Adam.
Adam.
Manabii wakafuatia wakafuatia mpaka Mtume Muhammad akawa mtume wa mwisho.
Ya.
Na hakuna mtume mwingine atakuja kama ama ati mtu mwingine atakuja baada ya Muhammad, kama vile Kanyari anadai yeye ni mtume, Owuor anadai yeye ni mtume. Tumeshuhudia kuona
Na maprofeti wengi wakujitokeza.
Yesu anasema watatokea manabii wa uongo, watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza hata yamkini waliowateule.
Aha. Ya. Ya.
Yaani waliowateule ni wale watu wacha Mungu ambao kwamba Mungu amewateua.
No.
Unaona eh?
Ya.
Sijui kama unaweza kuwa na swali yote pengine kuhusu Uislamu niulize, hata kama ni swali moja tu.
Ya, nina Aha.
Mimi niko tayari hapa kwa Nabii Isa ndio Yesu.
Huyo Nabii Isa ni nani? Na Yesu alikuwa mtume ama alikuwa?
Isa alikuwa mtume na alitumwa kwa nyumba 12 ya Israeli.
Aha. Aha.
Ndio unaona ukisoma kitabu cha Mathayo 15:24 Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yeah.
Ukisoma Qur'ani sura 3 aya 49 Mwenyezi Mungu anasema atamfanya Isa ama Yesu kuwa ni mtume kwa Waisraeli. Yaani atamfanya Yesu kuwa ni mtume kwa watu wa Israeli. Kwa hivyo Yesu alikuwa mtume wa mwisho katika nyumba ya Bani Israeli.
Okay.
Lakini Yesu kabla ya kuondoka alitabiri kwamba atakuja nabii ambaye kwamba atakuwa ni nabii wa ulimwengu mzima. Ukisoma kitabu cha Yohana 16:7 anasema Yesu, ningali ninao mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahimili hivi sasa.
Yeah.
Lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli ama huyo nabii wa kweli ambaye kwamba atakuja nyuma yake.
Yeah.
Na huyo nabii alipokuja nyuma yake alikuwa ni Muhammad, kwa maana alinena katika Yesu, alimsifu Yesu, na pia vile vile Qur'ani imezungumza kuhusu Nabii Isa. Tunapata Qur'ani sura ya 19 inaitwa Suratul Maryam, inazungumza kuhusu habari za Yesu, inazungumza kuhusu habari za mama yake, jinsi alivyopata mimba mpaka akamzaa Yesu.
Yeah.
Unaona, alipata mimba pasipo kuwa na mwanaume, alimzaa Yesu kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo sisi Waislamu wote tunaamini na tunaamini pia vile vile Yesu.
Yeah. What is the meaning of synagogue?
Oh, synagogue.
Yeah.
Synagogue ni msikiti.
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 Hapa sasa ni synagogue.
Synagogue.
Aha.
Synagogue. Wayahudi walitengeneza nyumba wakaita synagogue, yani msikiti wa Kiyahudi.
Aha. Aha.
Unaona? Kwa hivyo Myahudi akija hapa ataita synagogue.
Aha. Na ni lazima vue viatu.
Hapa msikiti lazima uvue viatu ukiingia ndani.
Aha. Ishara.
Ishara ya kuonyesha kwamba ni sehemu takatifu.
Aha. You respect.
Hata nani anasema kitabu cha Musa, ukisoma kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 13, Musa alipokuwa katika mlima, Musa alipokuwa katika kuchunga kondoo aliona moto.
Aha.
Alipoona moto alisikia sauti, aliposogea akaitwa Musa, Musa, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni, kwa maana hapo uliposimama ni patakatifu.
Musa, Musa. Aha. Aha. Patakatifu. So this is a holy.
This is a holy place.
Yeah.
Yani msikiti ni sehemu takatifu ambapo kwamba tunakwenda kuzungumza na Mungu.
Aha. Aha.
Sisi Waislamu tuna namba za kuzungumza na Mungu, namba tunazo, namba za simu.
Namba mko nazo. Na kwa nini hao maprofeti wanasemaga ni kuvua kiatu cha rohoni sasa?
Sasa wewe niambie ndugu yangu, ushawahi kuona roho inavaa viatu?
Ah ah.
Unaona eh? Hiyo ni mambo yao, lakini ukiingia katika kitabu cha Yoshua 5 mstari wa 15, Yoshua alikuwa akimwabudu Mungu, alikuwa katika vita.
Aha. Yeah. Aha.
Na alipokuwa katika vita alitaka kumwabudu Mungu.
Yes.
Alipotaka kumwabudu Mungu alikuwa na viatu kwenye miguu. Malaika wa Bwana akashuka kutoka mbinguni akamwambia Yoshua, Yoshua, vua viatu vyako miguuni.
Yeah.
Hata Musa ameambiwa vua viatu vyako miguuni. Kuna tofauti ya roho na miguu.
Miguuni. Na miguu.
Kwa hivyo Mungu akitaka Musa avue viatu vya roho, angemwambia vua viatu vyako rohoni.
So hii ni ishara ya kuonyesha ya kwamba una respect hayo synagogue.
Sehemu ya ibada ni sehemu ya kuheshimiwa.
Aha. Aha.
Alafu pia tunapovua viatu tunatawadha. Kabla ya kuingia pale tunanawa, kutoa uchafu.
Aha. Aha.
Yaani inaitwa kutawadha, unanawa mikono yako, miguu yako, ni kumaanisha ni kutoa uchafu.
Yeah. Okay.
Unaona bana, kutawadha.
Tawala.
Tawadha, nawa, oga kabla ya kusali.
Nitafunzwa mafundisho.
Utafundishwa
Aha. Jinsi ya kusali.
jinsi ya kusali.
Aha.
Sasa kuna kitabu kinaitwa kitabu ya sala ambapo kwamba inafundisha jinsi ya kusali.
Aha. Aha.
Unaweza kuona jinsi vile utakavyosali, utakavyofanya. Kuna kitabu kinapatikana pale.
Yeah.
Unaona eh?
Aha.
Utafundishwa. Kwa hivyo wewe usiwe na wasiwasi.
So nikipata pesa nikuje ninunue.
Sasa hii inakupa bure.
Hii unanipa bure.
Hii inakupa bure, hii hakuna cha kununua. Ile nyingine ile ya kusali ndio utaweza kununua.
Aha. Nijisacrifice ninunue. Aha.
Lakini pia kama hauna unaweza kujitolea, nikamwambia yule jamaa nibadilishie kitabu kimoja pale na wewe upate kitabu ya sala.
Aha. Yeah. Aha. Yeah.
Ushanielewa?
Nimeshukuru.
Sasa ndugu yangu, wewe kwanza karibu sana katika Uislamu.
Asante sana. Aha. Nimekaribu.
Waislamu ni watu wa karimu. Nitakupa vitabu kama tatu ukasome mwenyewe.
Asante.
Baada ya kusoma wewe rudi, kama utanipata hapa. Kuna mwalimu wangu anaitwa Musa pia yeye hapa, unakaribishwa sana.
Aha. Na nitakata kauli nikishasoma hivi vitabu.
Hizi vitabu nataka ukisoma wewe mwenyewe utakata kauli.
Aha.
Pia vile vile na nini hapa moja, Concept of Worship in Islam.
Yeah.
Katika mambo ambayo kwamba uliuliza, unashanipata bana pia vile vile.
Okay. Aha.
Kwa hivyo unakaribishwa sana ndugu yangu. Uislamu Friday.
What is the meaning of Friday?
Friday ni Ijumaa tu, ni siku ya Ijumaa.
Huh?
Ijumaa ni siku ya hiyo Ijumaa baada ya wana wa Israeli kupewa siku ya Sabato ilikuwa Jumamosi, wakaiasi.
Unaitenga. Aha. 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 Okay. Aha.
Mwenyezi Mungu aliwapatia Sabato, wengine walikuwa wanaishi katika kando ya bahari, wakaambiwa usifanye kazi Jumamosi, wanateremshiwa chakula ya siku mbili, maana na salwa.
Yeah. Aha. Aha. Aha.
Baadaye wakaanza wanashiba, wanafanya visadi kama vile Farasi akishiba vile hufanya. Sasa wakawa wanaasi Mwenyezi Mungu, wengine wakawa wanakaidi ile amri ya Jumamosi, wakawa wanavua samaki siku ya Jumamosi. Sasa Mungu alikasirika akaiondoa Jumamosi, akaweka siku nyingine.
Okay.
Ukisoma Ibrania 4:4 inasema tena Mungu aweka siku fulani.
Siku fulani.
Ukisoma Qur'ani sura 61 aya 9 Mwenyezi Mungu anasema itakapoadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa.
Yeah.
Kwa hivyo Ijumaa ni siku ya ibada.
Yeah. So siku ya ibada ninaweza attend.
Una tent, lakini Waislamu hawaabudu Ijumaa peke yake. Waislamu wanaabudu mara tano kwa siku.
Na kanzu hiyo mnavaa?
Kanzu utapata ziko hapa, kanzu iko hapa, kanzu iko hapa. Tuna kanzu hapo utapata, wewe usio na wasiwasi. Wewe ukiwa tayari tu niambie shehe, nimekubali kusilimu na kanzu yangu nataka ununue, ndanunua kanzu tu.
Nitapekua hizi vitabu alafu nitakuja.
Kwa vitabu. Ndio basi.
May God bless.
Alhamdulillah kwa wale watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa katika YouTube. Alhamdulillah leo tukiwa katika maktaba yangu ya vitabu na leo mnashuhudia na kuona kwamba nazidi kutoa vitabu kwa baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba ni Wakristo, kuonesha kwamba Uislamu ni mahaba, Uislamu ni mapenzi na Uislamu kushirikiana pamoja. Tusipowajulisha kuhusu Uislamu, wengi hawatajua kuhusu Uislamu. Kwa hivyo ndugu yangu, karibu sana, jisikie uko nyumbani. Umesema unaitwa nani?
Samuel Kamau.
Samuel Kamau.
Yeah.
Asante.
Yes.
Umetoka maeneo hapa Kenya, hapa ni Nakuru.
Kiti.
Kiti hapa Kiti.
Yeah.
Hata Kiti tumetengeneza msikiti hivi karibuni. Kiti tumetengeneza msikiti hivi karibuni.
Yeah.
Yeah.
I will attend.
Sasa karibu sana Bwana Kamau, na Mungu akubariki sana.
May God bless you. Asante.
Mungu akuongoze. Asante sana. Basi kwa baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba tunazidi kuwa pamoja nao, ni kwamba leo alhamdulillah katika pita pita zetu tumeweza kukutana na baadhi ya ndugu zetu kama Kamau, na ameweza kupata nakala na vitabu mbalimbali. Na pia naona mzee wangu ningependa nimsalimie pia naye. Dakika moja mzee, unakuja eh? Basi inshallah alhamdulillah katika hali zote ni kwamba dawa iweze kuendelea. Nazungumza na wewe mtazamaji wangu, kama kweli ni Muislamu wa kweli na kazi hii unaiona inavyofanyika, vitabu hivi vimetolewa gharama kubwa kwa watu kuvitoa chapa ili watu wapate kupata vitabu. Ndugu yangu karibu sana, naomba kusalimia. Leo na ndugu yangu pia ni mmojawapo katika watu wanafanya dereva wa taksi hapa katika msikiti wa Jamia. Karibu hapa kidogo tusalimiane naye mawili matatu tuweze kujuana. Naam ndugu yangu, hujambo?
Salama.
Ndio. Kwa majina naitwa Ustadh Abubakar. Unaitwa nani?
Naitwa James Kariuki.
James Kariuki Ohoro waku.
Niko ya.
Ehe.
Ni.
James Kariuki, mimi ni Muislamu na Uislamu umeamrisha kupendana. Tunapenda watu wote. Kwa hivyo James Kamau, mimi nakukaribisha katika Uislamu, na kama kando kukaribisha katika Uislamu pia vile vile nina nakala na vitabu ambavyo kwamba napeana kidogo, ningependa uweze kuchukua kwa moyo msafi ukasome ili kujua Uislamu. Uislamu sio kulazimisha, la ikra fi din. Mwenyezi Mungu amekataza watu kulazimisha ama kulazimisha watu kuingia katika dini. Karibu sana Bwana Kamau. Na kitabu kingine hapa nadhani niliwahi kupatia kitabu kimoja, lakini pia vile vile kuna kitabu nasema The Messenger, The Global Messenger. Utapata kujua zaidi kuhusu Uislamu. Natumai utakaposoma na kujua ukweli, ningekaribisha katika Uislamu. Unasemaje?
Aya. Na ndio maana nilichukua nisome.
Ehe.
Nikishaelewa dini ya Uislamu, simesema sikulazimishwa.
Ehe. Sikulazimishwa.
Taingia tu.
Asante sana. Basi karibu sana. Ujisikie huru. Siku nyingine pia ukiwa unapitia hapa, unaweza kupitia uweze kuona vitabu vyetu na kujua baadhi ya mambo ambayo kwamba Uislamu tunazungumzia inshallah.
Okay.
Kwa hivyo inshallah, kwa watazamaji wetu wa YouTube yangu ya Koech Abubakar Dawa, ni mambo ambayo kwamba mwenye jicho haambiwi tazama, anaona mwenyewe na anashuhudia kazi zinavyoenda inshallah. Kwa hivyo Bwana Kamau, nakuruhusu uendelee na kazi zako inshallah. Karibu sana tena, karibu na usome vitabu uweze kujua Uislamu.
Kuna mwenye alikuwa ameniambia nimpelekee hii.
Okay.
Kuna client tunabebaga hapa, aliona nikiwa na hii kwenye gari, akasema angependa kusoma pia yeye.
Oh. Ndio.
So
Kwa hivyo kitabu hiki pia wewe ulikipata kimoja, na sasa hivi unasema kuna client yako mmoja anataka kukisoma ajue Uislamu zaidi, basi mpelekee kitabu na mwambie azidi kusoma.
anataka kukisoma pia. Asante.
Vitabu vinatolewa bure bila malipo ya aina yoyote. Kwa hivyo inshallah, nazidi kuwahimiza watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa Kenya, na alhamdulillah wanazidi kuangalia na kuona jitihada na bidii tunayofanya. Ni kwamba ya jamani, jitihada hizi na bidii hizi inabidi wewe uweze kutuunga mkono, inabidi wewe uweze kuwa pamoja na mimi, inabidi wewe uweze kushirikiana na mimi. Utashirikiana na mimi katika njia gani? Kama una uwezo wa kupata vitabu zaidi, tutakuomba uweze kunitumia. Kama unaweza kupata vitabu zaidi, vitabu ambavyo kwamba tunaweza kuzitoa bure, tutakuomba jambo la kwanza uweze kunitumia katika njia yoyote ile ambayo kwamba utaweza kuwasiliana na mimi. Pili, pia vile vile nitaomba mchango zenu, nitaomba mchango wenu nyinyi Waislamu ambao kwamba mnashuhudia kazi na kuona kazi hii. Tunahitaji kupanua maktaba yetu, tunahitaji vitabu viweze kuja kwa wingi, tunahitaji mambo kadha wa kadha ambayo kwamba itatuwezesha leo kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, gari inahitaji mafuta, na pia vile vile sina msimamizi, sina dona ambaye kwamba atasema kwamba ananisupport katika kazi hii, isipokuwa wewe mtazamaji wangu. Kwa yote ambaye kwamba atataka kutuma sadaka yake, basi atatuma katika kupitia namba zangu 0725 23 77 63, yani 0725 237763. Bwana Abubakar itaandika Abubakar Hassan, ndio namba ambayo kwamba ziko kwenye kitambulisho almaarufu Koech. Kwa hivyo alhamdulillah, tunazidi kuwashukuru baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba tumekuwa nao kwa kushirikiana kwa njia moja au njia nyingine, Uislamu upate kusogelea mbele inshallah. Kwa hivyo mchango wako iwe ni wa pesa, iwe ni ya dhahabu, iwe ni ya vitabu, iwe ni ya maoni, pia vile vile unaweza kupiga simu hizo na kunipata na kuweza kushauriana katika njia moja au njia nyingine. Hii ndio dawa na ndio kueneza Uislamu alhamdulillah. Kwa hivyo pia vile vile nawashukuru Internal Humanity ambao kwamba pia vile vile wameweza kutoa vitabu hivi kupitia WIPS Organization. Vitabu hizi vimeweka kwangu, ila gharama zote ambazo kwamba za usafirishaji, gharama zote za kugawa vitabu, gharama zote ziko juu yangu mimi binafsi. Kwa hivyo ndugu Muislamu, na kuhitaji wewe kwa ajili ya kazi ya dawa iweze kuendelea. Kwa hivyo mwisho kabisa nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair, barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Leo katika maktaba yetu, katika ukumbi wetu wa vitabu vya dini, alhamdulillah tumeweza kukutana na mmoja katika vijana ambao kwamba wametutembelea. Yeye si Muislamu, atatufahamisha majina yake. Ndugu, ujambo?
Jambo.
Ndio, umesema unaitwa nani?
Elvis Barasa.
Kelvin Baraza. Bwana Kelvin Baraza, leo umetutembelea katika ukumbi wetu wa vitabu vyetu vya dini. Leo je, jambo lako ambalo kwamba umekusudia kututembelea ni jambo lipi?
Mimi huwa natamani Uislamu.
Ndio.
Na leo nimetembelea hapa kanisa la Uislamu ili nipate nikuwe Muislamu kuanzia leo.
Oho, yani msikiti wa Uislamu. Asante sana. Kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika mambo matatu yasicheleweshe, ni mojawapo mtu kutaka kuingia katika Uislamu. Kwa hivyo Bwana Kelvin, nyosha kidole chako, sema bismi lahi rahman rahim ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Bismi lahi rahman rahim ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu, na Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu si mwana wa Mungu, na Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Bwana Kelvin, tayari ushakuwa Muislamu, umekuwa Muislamu katika hayo maneno uliyoyatamka.
Sasa
Je, ungependa jina gani ya Kiislamu? Kwa maana katika Uislamu kuna majina mazuri.
mimi jina yoyote yenye mtakayonipa niko nayo tayari.
Chagua, chagua. Kuna jina moja linaitwa Ali, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Abubakar, kuna Yusuf, kuna Muhammad, kuna Isa, Isa ni Yesu, kuna Musa, kuna Ibrahim. Wao katika majina yote unapenda gani?
Hassan.
Hassan. Takbir. Allahu Akbar. Kwa hivyo na Hassan, karibu kwanza katika Uislamu. Kama nilivyokueleza, lazima tuweze kufuata Uislamu. Uislamu maana yake unyenyekevu. Kama Sheikh alivyokueleza, hizo vipuli katika Uislamu kwanza ni haramu. Haya mambo ya dread kama ulivyonieleza, pindi utakapokuwa unazidi kupata elimu zaidi utaweza kunyoa mwenyewe kwa kadri utakavyoweza. Kwa hivyo sasa hivi ukitaka kuna kofia ya Kiislamu pale, kuna nini pale, na pia vile vile kuna baadhi ya vitabu kwa kwamba pia vile vile nitakupa kitabu kimoja angalau ukakisome zaidi. Unajua Kiingereza?
Kiswahili ndio naelewa sana.
Kiswahili ukielewa, basi nakutafutia vitabu vya Kiswahili inshallah uweze kupata zaidi. Kwa hivyo inshallah, bwana umeitwa sasa, ndugu yangu, simama kidogo.
Umesema unaitwa nani?
Hassan.
Hassan. Karibu sana katika Uislamu, jisikie uko nyumbani. Sasa hivi ni muda wa swala, kuna kitu unaweza kuingia hapa ukae kidogo, lakini kipuli kwanza utaiondoa, kipuli utaiondoa. Unaona bana? Hiyo kipuli utaiondoa. Alafu pia vile vile utauliza kama utataka, utauliza yule jamaa kofia. Tafuta kofia mzuri ambayo kwamba utaweza kuingiza nywele isiweze kuonekana.
Sawa.
Ushanipata eh? Kwa hivyo karibu sana. Kwa hivyo tunatamatisha kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.